Kwenye story yetu ya pili leo kwenye Big Stories tunaye rapper mpya ambaye anafahamika kwa jina la Vein, ambaye yeye anasema kwamba rapper Chemical alisikia kazi zake kipindi fulani hivi na kumwomba kwamba wafanye kazi pamoja na kumsign kwenye lebo yake ya Chemi Lights.
That's true.
Lakini baadaye rapper huyo bila sababu ya msingi akamwambia Vein kwamba hawawezi tena kufanya kazi. By the time Vein alikuwa ana shoot video yake mpya na kwa kazi yake ambayo ni ya kwake peke yake bila kuwa na management yoyote. So tunakuwa hatuelewi kwa nini Chemical aliamua kustop shughuli hiyo hapo ya kumsign Vein kwenye lebo yake.
Na ikumbuke kwamba mkataba kati ya Chemical pamoja na Vein ulikuwa ni wa kimaneno maneno, na postiana tu, michongo inaishia juu juu, yani kulikuwa hakuna ule mkataba au kwamba jamaa yuko mwanadada yuko official kwa Chemical kupitia hiyo Chemi Light record label au nini nini.
Mitandao ya kijamii
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa Vein, yani Chemical ni Mswahili, hakuwahi kutegemea kama Chemical atakuwa Mswahili kama jinsi ambavyo alikuwa akimuona au alikuwa akipata details zake kipindi cha nyuma.
kabisa.
For now issue ya kusitishwa kufanya kazi, yani ghafla ghafla tu, amechukulia kama ni kitendo cha Uswahili. Yo man, so amepiga story na eNewz.
Kitu kilichonipelekea kufanya kazi na Chemical ni nilimuona ni binti mwenye harakati na ni mtu aliyekuwa ameonyesha interest na mimi kwanza.
Wewe ndio ulimuomba mfanye kazi au yeye ndio alikutafuta?
No, yeye ndo aliyenitafuta ili tuweze kufanya kazi na alisikia kazi yangu na alinikuta hadi na shoot video. Akatamani kufanya kazi na mimi na akaomba anisign. Yeye mwenyewe ndo aliomba anisign Chemilight Music, sikuomba mimi. Ndio.
Na ulivyoangalia vigezo na lebo yake anayokuambia Chemilight, wewe uliona kabisa kwamba naweza nikaishi na huyu mtu?
Niliona mara ya kwanza kwamba anaweza kuishi kwa sababu marapa huwa hawana mambo mengi, ukiachana na ukisemea kwamba habari mabinti watu na mambo mengi, ila marapa wako straight. Kwa hiyo nikaamini kwamba na yeye yuko hivyo, kwa hiyo nikaamini tutafanya kazi.
Hayupo straight.
Well, mi nilimwona yuko straight kwa sababu hana, kwa sababu kama wewe ni rapper na umeamua kufanya kazi na mtu mpaka kazi inakuja inatoka inafanyaje?
Hana tabia za kirapa.
Kwa sababu mimi niliingia cost, nilirudi rudi kwa producer, kwa director mara mbili tatu ili aweze kubadilisha baadhi ya vitu. Ni gharama pia niliingia mimi kama msanii mchanga, hata 50,000 ikinitoka kwangu mimi ni gharama. Kwa hiyo nilimwona yuko straight, kwa nini hataki kufanya kazi, kazi imetoka hivi, kwa hiyo anayumba.
Ulimfuata Chemical na alikwambia labda tatizo lilikuwa ni nini mpaka kuahirisha kuwa na wewe?
Well, aliniita akasema hajairisha kuwa na mimi, ila alichosema, oh, nitakusupport labda kukuposti. Sasa kukuposti Instagram, everyone do that thing, eh? Kwa hiyo
Na mwanzoni alisema atakusupport kivipi?
mwanzoni alisema kwamba natakiwa niwe kwenye lebo yake, ina maana kazi zote zitakazotoka zinakuwa chini ya control ya Chemilight Music, na unajua mtu anapokuwa chini ya kuna vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika.
Anahudumia vitu vyote.
Sasa nilivyomwona anayumba, mimi nahisi chawa chawa zake zile zilizokuwa, unajua chawa mende kunguni kwa wasanii huwa wanaharibu sana mambo, na msanii ukikuta huna msimamo ndo mambo kama haya yanatokea.
So inawezekana kwamba Chemical alihisi kwamba labda kipaji chako kuna namna kinaweza kikamyumbisha.
Of course mi ni msanii mzuri, mi naona pia ni jealous.
Kama alikubali, huenda alipata wivu kidogo.
Yes, mi nahisi ni wivu kwa sababu alianza kusema oh, hata video wote tumetoa sehemu moja kwa sababu tulishoot the same day. Unanifaa na hiyo ya kwangu chini ya director mmoja, japo kila mtu alijihudumia kwa sababu mimi alikuta tayari niko kwenye progress. Kwa hiyo akaona kama tena director kumtendea vizuri sana kwenye video yake kuliko hii ya kwangu.
Video yako.
Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi, si unajua zile habari za kike kike ambako sikuzitegemea kuzikuta kwa Chemical.
Lakini si umeshasema marapa hamna mambo mengi?
Ndo nakwambiaje, nilishangaa sana, sikutegemea hizo tabia kuzikuta kwa Chemical, ndo maana mimi niliaccept haraka haraka kuwa chini yake.
Kwa muonekano anavyoonekana Chemical ni tofauti na alivyo ndani.
Si unajua you can't judge the book by its outer cover. Mimi nahisi ndo hivyo. Yeah, nilimchana, si unajua kuchanana lazima. Nilimchana nikamwambia sijapenda na yeye kuna baadhi ya vitu hivyo. Kwa hiyo tumebaki na communication na hivyo, na kulikuwa kuna kazi. Inshallah kama itafanyika itafanyika.
Tamani nimuulize nini juu yako?
Well, we muulize Vein ni nani na kwa nini ulikataa kufanya naye kazi. Hicho tu kinatosha.
Moyo wangu baby nimekupatia,